Filamu humu nchini wanaendelea kutoa wito kwa Wakenya kutizama filamu zinazotayarishwa humu nchini ili kupiga jeki sekta ya filamu. Walitoa wito huo wakati wa onyesho la kwanza la filamu ya Rising Sun iliyotayarishwa humu nchini. Mwanahabari wetu Jackline Macharia alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa hii.
Kwenye onyesho la kwanza la filamu la Rising Sun, ikiangazia matukio ya kweli, filamu hiyo inahusu kijana mmoja aliyebalehe aliyekumbwa na masuala ambayo yanajaribu uwezo wake wa kuishi maisha ya uvumilivu. Kwa mujibu wa Kevin Oso, mtayarishaji wa filamu hiyo, filamu hiyo ilichochewa na matukio halisi aliyoshuhudia mjini kwao.
I lived in a community called Kasarani when I was young, and what happened is I saw these guys, the only opportunity they have after high school is either becoming fishermen or being employed in flower farms. I was like, this is an opportunity. I'm a director, I'm a writer. I think it's fair enough if I write a story about these people and we put it out there.
Ona kumbe kuna watu wenye wanaweza mine Kasarani na tunaona tukienda far about acting.
Kama mtayarishaji filamu chipukizi, Kevin alitaja suala la ufadhili kuwa changamoto kuu alilokumbana nalo alipokuwa akishughulikia filamu hiyo, na akashukuru kampuni ya DocuBox inayofadhili utayarishaji wa filamu hiyo.
Being young, a young filmmaker, independent, it wasn't like funded by any big companies, but special thanks to DocuBox, they came through for the post-production and we were able to finish the film.
Watayarishaji filamu waliohudhuria onyesho hilo walitoa wito kwa Wakenya kutazama filamu za humu nchini ili kusaidia kukuza sekta ya filamu humu nchini.
Kenyan film is on the rise. The more people come, the more we grow our culture, the culture of storytelling, the culture of filmmaking, which is something that is so important, as a country and as an industry.
Like if you talk of countries like Nigeria, India, and the US, is the consumption of the local content that has made the industries grow. So if Kenyans, we can embrace that so that we appreciate our artists and consume our content, Kenya will go far because we have talent.
Jackline Macharia, Kurun.